Unajua, chukua mimi nakupa anwani ndugu yangu. Hata Mwenyezi Mungu kwenye Qurani alianza kuongea na watu wote.
Mm.
Alipoona hamuelewi akaanza kuchagua sasa wenye akili. Akaona haelewi akaja wenye ufahamu. Akaona haelewi akaja mpaka waamini. Akaona yeye akasema sasa mtajiri na wale walioniamini tu. Ya ayyuhalladhina amanu basi. Hawa ndio tajiri nao.
Mm.
Nyinyi mnabaki sasa wote mtajua na yenyewe kimpango wenu. Sababu hamnielewi sasa. Shaba mzuri.
Sawa.
Ndio sisi katika mpira wetu wa Kitanzania. Kila siku Mungu tunawaambia kuna propaganda na kuna vitu vya hali halisi.
Ndio.
Katika hili jambo la Fei nimeona watu wengi kweli wameingia chaka. Watu kibao wengine mpaka wameapia, wengine wamekaa hadi. Mimi nilikuwa naangalia tu natazama tu.
Wamemvalisha jezi.
Nasema kwa timu zipi yani, kwa sababu ukiangalia yani mkataba wa kwanza na mkataba na Azam. Na Azam ikaonesha yani Azam jua ilikuwa ina nia sasa ya kumhitaji yani Feisal abaki. Kwa sababu jinsi walivyomchukua Fei kutoka Yanga ni ule uwamba ambao waliletewa unyonge na msemaji wa Yanga.
Mm.
Unajua ule unyonge ule kwamba eti Azam kimtaka sio labda Fei labda sio fanya, akaona hii ni sisi dharau kama hizi, wakaamua kuleta uwamba.
Mm. Mdomo uliponza kichwa.
Alafu na hii kesi ilivyokuja, unajua takiwa fahamu, unajua hii ni vita kitajiri, yani ndio ilivyo.
Mm.
Ni vita ambayo kuna Mwarabu, kuna Dosti, kuna Mwarabu.
Mm.
Ushafahamu mzuri? Katika watu ambao dunia hii hawakubaliki kwa yani wanyonge, Mwarabu.
Kushindwa.
Unajua Mwarabu asili yake ni mtu mkubwa. Mwarabu akubali kushindwa vita mbele ya nili, ushanielewa.
Mm.
Mbele ya watu kutoka nili India, ushafahamu mzuri?
Tuendelee, tuendelee. Tuendelee.
Kwa sababu hata ukiangalia mfano binafsi sisi, ukienda Uarabuni unapojua ukienda Uarabuni yani baraza mtumishi ni wajikubali, kwa sababu ni vita hoja sio ndogo unajua. Kwenye kibiashara mpaka kwenye maisha halisi unavyoiona. Kwa hiyo hapo tayari kuwa wanyonge katika hiyo sehemu hata siku hii moja. Bora Mwarabu kwa Mwarabu at least waweza wakaheshimiana. Yaani hapo tayari yani tukiomba tuonyonge na mtu ana we sisi tunyonge huo huo akubali. Ndio mimi sasa nilikuwa naona tu watu patatala patatalia. Mimi nilikuwa naambia mkule achana nayo mambo itakutia aibu baadaye.
Ndio.
Hichi kitu yani unamwambia mkule huyu muulize usiye kwambia mimi mkule. Hichi kitu hakipo. Na wala hakitowezekana.
Kwa hiyo ulimwasa kumbe wewe.
Nilimwambia kabisa hichi kitu hakipo.
Lakini mapambano yalikuwa makubwa.
Ubishi wake tu.
Hakuna pambano lolote. Sasa labda mimi nimfahamishe labda. Hakuna timu yoyote iliyojaribu kufanya huo, yani kufanya yani mchongo wote kwa Feisal. Hakuna timu yoyote. Kwa sababu kipengele kilikuwa kigumu.
Zilikuwa na zile timu zilikuwa
Kipengele kilikuwa
zinapenyeza mikataba kwa Fei, sio kwenye klabu.
ilikuwa ni maneno tu, unajua kuna ile maneno tu. Anga mfano hai. Yanga walirejesha tu mawasiliano mazuri na Feisal.
Mahusiano.
Mahusiano mazuri yani ile sababu unajua alivyoondoka hakuna mahusiano mazuri. Kwa hiyo walirejesha tu mahusiano mazuri wa president, kuwasiliana, kuongea, yani kama mshikaji. Yaani pale kidogo kuna mahusiano mazuri. Hata baadaye ikitokea akimhitaji akiwa mtu sio kimhitaji kwa kumnunua, akiwa free agent, maana yake iwe rahisi kufanyaje kuzungumza naye. Ushafahamu mzuri. Wengine walitumia propaganda ya kucheza na akili. Unajua wamanga madhaifu ya watu wako na watu madhaifu hawa, wacheze na akili zao. Sio kaida yao kucheza na akili zao, wakacheza na akili zao watu wameingia kwenye mkenge. Watakao uangalie kuvunja tu mkataba wake ni dola 500,000. Si ndio?
B.
Maki B point ngapi hiyo unavunja mkataba wake hiyo. Umpe Fei akalipe huo mkataba dola 500,000. Baada ya hapo yeye kwa ataka milioni 800.
Kama
Yeye kama yeye cash tena ni 800, sio ya mbambamba, yani umpe cash pap, umpe cash kama yeye. Na huku kumbuka alikuwa na mkataba ambao mshahara wake unasoma milioni 50. Mkataba ulivyo. Mkataba wa mshahara yani maslahi yake mengine anasema nyumba Masaki. Nyumba Masaki. Gari Anaconda, maana hali ya Anaconda.
Na ipo tayari.
Vyote vipo complete yani maana.
Afu alishapokea hiyo.
Ushafahamu mzuri yani? Huo mkataba maana yake uvunje vipengele vyote hivi, ulipe kwanza hiyo dola 500,000 akavunja mkataba, kisha uzidi hivi vipengele ambavyo
Na uwalipe Azam pia.
sio ile 500,000 ushatoa mfano hapo uvunja mkataba.
Ile ya kule inaenda kule Yanga.
Ile inaenda kule.
Hapana. Kuna vipengele viwili. Kuna kipengele cha kumnunua ndio Yanga itakiwa apate bilioni 1, ila kuna kipengele cha kuvunja mkataba.
Najua. Cha kumnunua. Sasa akivunja asingecheza.
Yaani unampa Fei, Fei anampa kwa Azam anamwaga ile dola 500,000. Baada hapo mkae na Fei mzungumze sasa.
Unajua kwa nini ingekuwa ngumu hiyo ya kuvunja? Asingecheza.
Umeona sema mambo hivyo.
Asingecheza tena.
Mimi nikaambia, ndio mimi nikakaa nikaambia watu. Mimi kila mtu ananipigia simu nambia hamna akili. Nchi brother.
Ukiona mchezaji ana mkataba ametoka sio Simba, Yanga, sio ameenda klabu nyingine, maana yake huyo labda ameleta mgomo jua. Yaani ameleta noma kama aleta Dube, noma kama aleta Fei. Lakini hakuna timu yote inaweza kutoka hapa mezani yani mpaka pale salamu alaykum salam tunamtaka huyo. Mtu hakuna nchi, yani nakupa tu.
Wakae mezani Na ndio maana mikataba mingi mpaka inakuwa imeisha kabisa ndio timu inampata mchezaji.
Yani hakuna. Mpaka noma litokee, noma lote. Kwanza kina Ngasa alileta noma huko kina Ngasa. Enzi nani ule Madega alileta noma ndo akaondoka zake Yanga.
Madega
Yaani au ma free agent.
Mkataba umeisha kabisa.
Ushaba mzuri.
Au mpeane.
Mafisango ule alikuwa utovu Mwalimu Mafisango, utovu wa nidhamu, Azamu akupenda mambo yake sababu akija asubuhi ni mtu ana wanenge nenge, yani anajua tena unasikia tena harufu utakuwa na hatufai tena, hebu nenda.
Ana mninginio.
Lakini hakuna. Sasa tusichanganywe akili sisi, timu zetu hazijafika hatua hiyo ya kutumia bilioni 3 mpaka bilioni, hajafika hatua hiyo. Sisi tusubiri kwanza free agent. Ndio maana wenyewe sasa anamtaka sasa Feisal 2027 atakuwa free agent sasa. Hapo ukisikia bana anaenda timu yote hapo, hiyo weka tiki, weka tiki. Kwa sababu gani? Ni free agent.
2027 hiyo nao wao wamemchoka sasa hapo alipo.
Na nao hamchoki na Azam. Kwa sababu 27 hiyo kwanza ukiangalia amaki hapa ulibaki mwaka mmoja. Kwa ameongeza mmoja, maana yake sasa anakuwa na miwili.
Moja.
Kwa maboresho yake ya mkataba ameanza huu mwaka huu. Ndio ameanza kuboreshewa mkataba wake. Anachukua 50 milioni, ndio mchezaji ghali anaweza akawa.
Kwa sasa katika ligi yetu.
Mchezaji ghali kwa sasa. Kwa sababu ukiweka na marupurupu yake inafika mpaka sijui 60 70 huko. Inafika. Nyumba Masaki, sio Mburahati, Tandale, Mwananyamala, Magomeni, Kariakoo, Masaki, nyumba Masaki. Tena sasa hivi nakwambia wakala wake anatafuta nyumba huko Masaki, nyumba proper kabisa. Ukaa mpaka mkataba wake unapomalizika miaka miwili.
Apartment.
Alia au Haria Anaconda. Haria Anaconda akachukua mjenga mtoto. Maki ukataba unajua alikuwa nao muda mwingi.
Umetembea nao.
Haya, juzi huyo ana malaria.
Usisahau balozi wa makampuni.
Balozi wa kampuni ya Azam ni thamani zaidi ya milioni 200. Na signing fee kabeba milioni akachukua hicho kitu. Signing fee. Watu watasema uko mchezaji gani? Sababu amemkosa. Yuko mchezaji gani? Lakini ana deserve, anastahili. Ni mchezaji ghali, yani ghali unajua yeye. Mimi mwenyewe wakati wanasema hivyo, sababu unajua mimi tuna mawasiliano. Na mawasiliano sana na watu wake. Tunakumbuka toka enzi ile wakati anatoka zake nani kule, sisi tumelianzisha.
Ndio, tunakubali, tunajua.
Wakati nasema oh anasubiri, nikamwambia anasubiri nini huyo? Huyo mtoto. Anasubiri nini?
Ni mwenda wazimu tu ndiye ambaye angekataa huo mzigo.
Hivi wewe, oh si mafanikio. Mafanikio gani nchi hii mtajie? Timu gani iliyofanikiwa nchi hii? Imefanikiwa nini? Kucheza finali ama?
Medali ya ligi kuu.
Fei medali anayo ya CAF. Kwani ana medali ya CAF ana? Anayo.
Na anatakiwa kupewa.
Anayo na kashapewa medali yake unajua mwenyewe. Fei anayo medali, sio ligi ya Muungano, ana ligi ya Muungano. Ya FA ana. Ya NBC Premier League ana.
Imo.
Una akili nenge nini?
Zingizie.
Yaani wewe usichukue hela eti mafanikio gani? Ni kama
Zingizie. Bana, inatosha.
lazima tuseme kweli.
Umeshaeleweka. Sawa.
Lazima achukue pesa. Mtoto kutoka kwenye maisha kimaskini.
Umemaliza.
Na hakuna timu yote unaweza kumpa hela hii zaidi ya Azam FC. Hakuna katika nchi hii. Abaki Azam FC, mpunga mwingi na mchezaji ghali katika nchi hii.
Hapa.